Naam, baada ya mkutano pia tumekutana na moja ya watu ambao wapo kwenye tasnia ya filamu kwa muda mrefu, lakini japo sasa hivi ameingia kwenye siasa, ila ana kitu cha kuzungumza kutokana na hichi ambacho kimeendelea leo. Mchopanga, kwema?
Mungu anasaidia, niko vizuri sana.
Baada ya jana, leo umepata nafasi ya kuingia hapa.
Yeah.
Tupe tathmini ya hichi ambacho kimeendelea hapa ndani.
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa hii fursa ya kipekee, na mimi naendelea kuwa sehemu ya historia ya tasnia ya sanaa kwa sababu ilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana, kwa maana ya tuwe na one stop center, sehemu moja ambapo wasanii watakuwa wanapata huduma zao badala ya kuwa kuna hangaika hangaika, leo umetoka wizara hii, kesho wizara hii. Mwisho wa siku kile kilio cha muda mrefu kimesikika, na hii inaweza ikawa ndio mwarobaini wakati mwingine wa kutatua changamoto za wasanii, kwa sababu kupitia COSOTA mapato mengi sana ya wasanii yalikuwa yanapotea, mapato mengi yalikuwa hayaonekani kwa sababu zile haki ambazo katika makumbi za starehe, katika vyombo vya usafiri, hata vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vinapaswa kuwalipa wasanii, wasanii wengi walikuwa wanakosa stahiki zao. Na sasa hivi kama tulivyozungumza mwanzo, ni muda muafaka, muda sahihi sasa wa kutengeneza wasanii wengi ambao wana kipato. Na kama nchi yetu ilipo sasa kwenye uchumi wa kati, basi nafikia hatua hata yale matunda ya sanaa kwa wasanii pia waendelee kunufaika. Kwa hiyo ni jambo sahihi, limekuja muda sahihi, katika mazingira sahihi na rais sahihi, kila kitu kimeenda sawa sawa.
Mimi kwangu nimeupokea vizuri, nimeupokea very positive, na kikubwa imenibadilisha mtazamo, kwa sababu unamuona katibu mkuu sio mtu ambaye anataka kurudi nyuma, sio mtu ambaye anataka kuanza tuanze kulalamika sijui ilikuwaje, kama ambavyo unaona kuna baadhi ya watu kama walikuwa wanaongelea pale wanaanza kuleta malalamiko. Sasa wewe watu wanakabidhiana, unaweza kuleta lawama. Na yeye aliposema kwamba anapokwenda ofisini ndani ya masaa 24 anataka kuona tunatokaje, sio tulikuwaje, sijui nani akuwa na gari, sijui nani na nini. Lakini kitendo cha yeye mwenyewe kuona kabisa suti zetu, mavazi yetu tunaovaa, kupendeza kwetu na viyoyozi na nini haviwezi kusaidia kama wasanii wataendelea kubaki kuwa maskini. Wewe unaona uchumi wa Marekani zaidi ya 50% unategemea sanaa. Lakini sisi hapa, yani mtu ana jina kubwa, mtu maarufu, lakini hana kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe ni kutoka inakuwa shida. Yani wewe mafuta gongea, unamtumia message mshikaji wako, bwana nataka nitoke, nitapata kiwese. Sasa hii maisha gani? Jina kubwa afu hamna kitu.
Unaamini COSOTA kwenda Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo itaondoa zile kero ambazo zilikuwepo hapo kabla?
100% kwa sababu imeenda kwao. Unajua viwanda ndio sera ya nchi. Tanzania uchumi wa viwanda. Kwa hiyo wana mambo mengi katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kama ambavyo wametufikisha kwenye uchumi wa kati. Lakini sanaa ni kitu ambacho kinajitegemea. Kwa hiyo msanii ili aweze kwenda anahitaji fedha. Msanii ili aweze kwenda anahitaji thamani ya kazi yake iheshimike, ionekane na imlipe. Sasa itamlipaje ikiwa iko imezagaa tu na hapati hela? Kwa hiyo anaishia kwa mpoto yule, mpoto yule, mpoto yule, mpoto yule mpaka lini wakati hana kitu? Kwa hiyo mimi naamini imekwenda sehemu sahihi na inakuleta mapinduzi makubwa sana ya wasanii. Inaweza isilete matunda kwenye kizazi chetu maybe, lakini mimi naamini kabisa kuanzia hapa tulipokuwepo mpaka watu wanaokuja wataenda kuwa na benefits kubwa sana kutokana na COSOTA kurudi kwenye Wizara ya Sanaa, Utamaduni, Sanaa na Michezo.